Kwa hiyo kitendo cha mimi kuacha simu nyumbani ndo kapelekea mimi kufumaniwa na mke wangu. Ya, mimi nimeacha simu nyumbani, bahati mbaya amepiga.
Yule mchepuko.
Yeye mchepuko. Lakini na before aliwahi kupiga piga simu sana, akatokea vurugu vurugu. Ya, tukakaa chini na mpenzi wangu tukajenga, swali likawa limeisha. Lakini ghafla tena kaja karudi tena kupiga simu, afu simu ndo ilikuwa nyumbani.
Okay.
Kitu ambacho kinapelekea paka mtu anakuwa na mchepuko ni kwa sababu ya kukosa vile vitu ambavyo alikuwa anavipata mwanzo kwa mpenzi wake.
Kitu gani?
Let's say alikuzoesha kwamba ukitoka kazini unafika nyumbani unakuta maji ya kuoga, kupokea vizuri, kakuuliza unakula au ndo ule. Lakini end of day unakuja kukuta unatoka kazini unafika nyumbani, kakaa kwenye kocha na kuangalia karibu. Kuna vile vitu ambavyo tayari kashakujengea wewe kuvizoea. Lakini mwisho wa siku unakuta vile vitu hafanyi tena. Kwa hiyo unasema kwamba kwa nini sivipate kwake? Ndio matokeo yake yanatokea sasa, sema je, labda ngoja nikajaribu upande wa pili, labda nitakutana na hivyo vitu. Ni mara ya tatu anifumania sasa. Yeah.
Kwa nini unafanya michezo mibaya mkeo?
Kwa sababu kabadilika. Kuna vile vitu ambavyo alikuwa anavifanya mwanzoni, sasa hivi havifanyi. Kuna vile vitu ambavyo alikuwa anavipata kwake mwanzoni, sasa hivi sivipati. Sasa sijui ni ubizi au ni mazoea. Yeah.
Kwa hiyo huyo mchepuko ndio anakupa faraja.
Tukizungumzia faraja kwa mchepuko, yeah, kwa kiasi chake ananipa faraja.
Usisahau kufuatilia PTV Tanzania. Mahali hapa ndio mahali pekee sana ambapo utakutana na stori za kufurahisha, utakutana na stori za wasanii, stori za viongozi wa dini mbalimbali na mambo mengi tu. Subscribe PTV Tanzania, hakika hapa ni mahali sahihi ambapo hupaswi kuhangaika kwenda sehemu nyingine. Shout out.
Mazungumzo gani? Tumeongea nini na ujinga gani? Usiniambie mimi barabarani. Usiniambie mimi barabarani. Usiniletee ujinga, usiniambie mimi barabarani. Umesikia Chief? Usiniambie barabarani. Umesikia?
Tukazungumzia nyumbani lakini.
Usiniletee ujinga.
Tukazungumzia nyumbani.
Usiniletee ujinga.
Ah, kubra deki.
Hivi kwani unanichukuliaje? Unanichukuliaje? Unanichukuliaje?
Bwana, mbele yako ni Chibya kama mnavyomuona, na nimefika hapa nipiganie story ama nifanye naye interview. Imekuwaje amepigwa na kwa nini aliamua kuingia kwenye mahusiano na mchepuko wakati yeye yupo na mke wake. Kwa hiyo vitu vingi atazungumza, na imani mpo watu wengi sana ambao mnapata changamoto kama hizi, mambo ya kupeana lawama kila siku ndani ya nyumba kwamba mwenzangu nachepuka sijui na nini. Kwa hiyo Chibya anakwenda kuzungumza kilichomkuta. Chibya, inakuwaje?
Ah, ni fresh brother.
Pole sana bwana.
Asante, ni hali ya kawaida tu.
Hebu tuambie situation ilikuwaje mpaka message ama simu ikafumaniwa na mpenzi wako kwamba una mchepuko?
Ah, kiukweli situation ilikuwa kama ulivyoiona, na in short situation ilipaka kufikia hivyo ni mimi baada ya kumuudhi yeye. Wahenga wanasema kwamba usishushe silaha chini kwa sababu tu umemwona adui katabasamu, lakini muda mwingine wanakwepana nao. Hata kama ukimuona adui katabasamu, kuna muda tunakuforce ushushe silaha chini. Kwa hiyo kitendo cha mimi kuacha simu nyumbani ndio kapelekea mimi kufumaniwa na mke wangu. Ya, mimi nimeacha simu nyumbani, bahati mbaya amepiga.
Yule mchepuko.
Yeye mchepuko. Lakini na before aliwahi kupiga piga simu sana, akatokea vurugu vurugu. Ya, tukakaa chini na mpenzi wangu tukajenga, swali likawa limeisha. Lakini ghafla tena kaja karudi tena kupiga simu, afu simu ndo ilikuwa nyumbani.
Okay.
Ya.
Labda nini kilipelekea ukajisahau kiasi hicho?
Of course siku ilikuwa ni siku ya mechi. Kwa hiyo nilikuwa na ratiba ya kwenda kwenye mechi. Ya, nimetoka nje niondoke na simu, lakini ghafla tu nikawa nimesahau ile simu ndani. Na sio kawaida yangu kuacha simu, na hatunaga mtindo wa kukagua simu ya mwenzake baina yangu mimi na yeye. Hizo ndo limit ambazo tumejiwekea. Lakini ilitokea ni kama bahati mbaya tu mimi kuacha simu. Ya.
Ndio simu ikaingia pale.
Simu ikapigwa. Simu ikapigwa, akapokea. Umeona alipopokea akaongea, yule mwanamke katiririka kinoma yani, pasipo kujibiwa. Sasa wife ile namba kashaikalili. Yaani kashaikalili, yani anaweza kusomea ile namba kuanzia mwisho kurudi mwanzo, kwa sababu anajua kabisa huyu ni adui yangu. Umeona? Kwa hiyo imepigwa simu ya kwanza kupokea, kasikiliza, nilikuwa na appointment naye. Baada ya mechi nikamuone ya kwa ajili ya kumwandalia kizawadi kidogo kwa ajili ya Christmas. Umeona?
Zawadi gani?
Zawadi ni zawadi. Unajua naweza nikaongea hapa tena akaja kuona interview ikaja kuwa varangati baadaye.
Umeona?
Kwa nini uliamua kuwa na mchepuko?
Kitu ambacho kinapelekea paka mtu anakuwa na mchepuko ni kwa sababu ya kukosa vile vitu ambavyo alikuwa anavipata mwanzo kwa mpenzi wake.
Kitu gani?
Let's say alikuzoesha kwamba ukitoka kazini unafika nyumbani unakuta maji ya kuoga, kupokea vizuri, kakuuliza unakula au ndo ule. Lakini end of day unakuja kukuta unatoka kazini unafika nyumbani, kakaa kwenye kocha na kuangalia karibu. Kuna vile vitu ambavyo tayari kashakujengea wewe kuvizoea, lakini mwisho wa siku unakuta vile vitu hafanyi tena. Kwa hiyo unasema kwamba kwa nini sivipate kwake? Ndio matokeo yake yanatokea sasa, semaje, labda ngoja nikajaribu upande wa pili, labda nitakutana na hivyo vitu.
Na neno gani ambalo alikwambia mwanzoni kabisa wakati ndio mnaingia kwenye mahusiano?
Kitu ambacho alichoniambia toka naingia kwa mahusiano, aliniambia kwamba naomba mimi na wewe tukiwa kazini tufanye kazi, tusifuatiliane, lakini kama tukifuatiliana tutashindwana. Lakini sasa hiyo neno akalipindua mwenyewe, tunafanya kazi, lakini sasa yeye ndo amekuwa kunifuatilia mimi. Sasa sijui, yani sijui shida nini sasa.
Wanakufuatilia sana
Ya, anifuatilia mno. Kuna muda mwingine sasa yani unakosa hata uhuru wa kufanya vitu vingine ambavyo unakuwa na hofu kwamba nikifanya hichi kitu atopenda. Unaanza kujutia tena yale mahusiano. Ushaona? Watu wanapoanza mahusiano huwa kuna ile hali ya kushuka. Mtu anakuwa amejificha. Ya, na mimi niligundua kabisa, nikaona kabisa mke wangu ni mtu mstaarabu sana, kwa sababu huwezi ukaambia kwamba oh, Sara nakupenda akakupigia kofi. Umeona? Au Sara hivi na hivi akaonesha ukali. Lakini baada ya kuishi naye nimeona kabisa kuna utofauti. Ya, mpenzi wangu mimi ni mkali sana. Ni mkorofi sana.
ukiwa ndani.
Ya, of course tukiwa ndani, lakini hili swala huwa alifanyi nje. Ilitokea tu bahati mbaya ndo varangati likatokea tukiwa nje.
Labda wazazi wenu wanajua kwamba mlipigana?
Wazazi wanafahamu. Wazazi wanafahamu sana, lakini mimi nilivyopigia baba yangu nikamwambia, baba bana, mimi naona kuna shida, mimi na huyu mwanamke hatuwezani. Baba akasemaje bana, njooni nyumbani tusolve hilo swala.
Ulimwambia baba yako?
Ehe, njooni. Mimi ndo nikamwambia baba, naomba tuje nyumbani tusolve hilo swala. Baba akawa amekataa, akasema no, hili swala mimi sitaki tufanye, tulisovie hapo kwenu. Hapo sitaki tulisovie wapi? Huku kwangu. Nataka nije mimi tusolve hapo nyumbani. Umeona? Na mimi nilionyesha ukaidi, nikaenda moja kwa moja mpaka kwa baba. Tumefika kwa baba pale, tumemkuta baba pamoja na mama amekaa. Ilikuwa ni mida ya saa 2 nakumbuka. Tumefika pale, baba akasemaje, sasa kesi yenu nyinyi muda umeshaenda, siwezi kufanyaje, siwezi kuisolve. Labda mlale, asubuhi itafanyaje? Taisolve. Umeona hapo tulikuwa tushanuniana hatuongei. Umeona? Tumeshanuniana hatuongei. Akasema kesi nitaisolve asubuhi. Umeona? Oh, akatuonesha chumba bana, chumba changu ambacho mimi nilikuwa nalala zamani hapo nyumbani. Akasema mtalala humu.
Mzee wako.
Mzee. Kwa maana sijutii kuzaliwa na Mwenga. Akasema nyinyi mtalala hichi chumba. Akasema sawa baba. Sasa tulivyolala chumba kimoja na tulikuwa tuna ugomvi. Asubuhi mzee kaamka akaenda zake kazini, wala hakuuliza chochote kile. Mama kaamka kaandaa zake chakula pale, kaandaa chakula kaeka. Akaja kagonga hodi. Wewe mnalaje mpaka saa hizi? Amkeni mle. Kakaa mezani tukamaliza kula pale. Mama akatuuliza vipi? Kuna lolote la kusolve? Tukabaki tunaangaliana kwa sababu mzee alitumia hekima kubwa sana kutuweka sisi tulale chumba kimoja, kwa sababu ile ndio ilikuwa sababu ya sisi mimi na yeye kupatana. Ya baada ya kulala chumba kimoja tu pamekucha asubuhi, kila mtu kasahau makosa ya mwenzake.
Okay, kwa hiyo baba alitumia akili kubwa ambayo mtu mwingine hawezi kuelewa.
Ya, mzee Shwaibu ni mwenga, mzee Shwaibu ana vitu vingi sana. Kwa hiyo ile akili alotumia ni akili moja kubwa sana ambayo hata mimi mwenyewe nawashauri watu wengine, kama akigombana na mpenzi wake asiruhusu kwenda kusovia kesi kwa baba yake. Ni heri kesi isoviwe hapo hapo nyumbani. Pale ndo kuna ukweli thabiti ambao unakuwepo. Yeah.
Sio mpaka mfunge safari.
Hapana, sio lazima ufunge safari. Lakini panapobidi kufunga safari, funga kama unaamini babako ana busara kama babangu.
Okay, lazima umshtakie baba, bwana mwenzangu hivi na hivi.
Baba mimi mwanangu ameshakuwa mtu kazi, ameshakuwa mwandonga. Vita haishi ndani. Tunafanyaje? Mimi niendelee kupambana na mwanamke, mwisho wa siku taangushana.
Wazazi wako baba na mama, nani ulikuwa wa kwanza kumwambia kwamba sasa hivi mimi kijana wenu nimempata mwanadada Mnyakyusa na mpango wa kuanza naye maisha?
Mtu wa kwanza kumwambia nilimwambia babangu. Nilimwambia babangu kwa sababu babangu mimi bado ni naweza nikasema ni mjanja mjanja. Babangu mimi ni Mswahili, babangu mimi ni Mwenga. Kwa hiyo mara nyingi vitu vyangu huwa namshirikisha sana yeye. So nilipopatana na huyo mtu Nikamwambia. Kwa nini nilimwambia? Nilimwambia kwa sababu itakuja kuniletea shida baadaye kama nitaendelea kuficha ficha, afu mwisho wa siku akaja akajua. Na mzee wangu ni mtu ambaye ananishirikisha vitu vikubwa sana kumhusu yeye na kuhusu mazingira nyumbani. Yaani in short babangu ananiamini sana. Ya kwa hiyo ndo mtu wa kwanza kumshirikisha kwamba baba, mimi sasa hivi nina mpenzi wangu ambaye ni Mnyakyusa. Kwa baba akalipokea, japokuwa alisema hawa Wanyakyusa binafsi sana. Wanyakyusa wa binafsi, lakini mimi nikasema no, nimeishi nao. Kwa hiyo najua jinsi ya kuishi na mtu binafsi.
Kwa hiyo baba yako alikwambia mabinti wa Nyakyusa ni wa binafsi?
Alisema ni wa binafsi sana. Lakini mimi nikaambia Wanyakyusa nimeishi nao takriban miaka 4 kama sio 5. No, 6. Ya, miaka 6 nimekaa Mbeya mimi. Ya.
Mambo yashakaa sawa ama bado kuna misukosuko ndani ya mwelewani?
Mambo yamekaa sawa, lakini naishi kwa tahadhari sana kwa sababu mimi nina hasira pia, mke wangu au mpenzi wangu ana hasira pia.
Sasa unaishi kwa tahadhari kivipi?
Si ni kujilinda tu, kujizuia na zile nani mtafaruku wote usije ukatokea. Sababu mimi na hasira, naye ana hasira. Akichukia yule karusha chochote, na mimi nikichukia nimerusha chochote. Kwa hiyo hivyo.
Yeye akichukia huwa anashika chochote.
Anashika chochote yule. Ndio.
Na kwenye ile clip nimeona pale kama amekusukuma ukadondoka chini.
Niliumia mazingira hapa, nadhani kuna kidonda, kidonda kimesha kwangu hichi hapa kidogo. Ya, nilijipiga hapo na usoni nilikuwa nimeumia maeneo haya hapa. Maana alivyonipiga na lile dumu lilianzia kwenye, yani nilikuwa nimeshika kopo la maji na kunywa. Sasa alivyopiga dumu ikapiga, lilivyoanguka kwanza linigonga kwenye jino. Kwa sababu mimi ndo nilikuwa nakunywa. Kwa hivyo piga ile dumu pamoja na simu, simu ilivunjika. Maana nadhani unaona kuna simu iliruka chini kule. Simu ilipasuka pale pale. Kwa hivyo piga ile dumu kuja kanipiga mimi mdomoni. Na hisi hapa nilipigwa na simu kama sikosei, simu au dumu. Yeah.
Okay. Umejifunza nini baada ya mtafaruko huu?
Kitu ambacho mimi nimejifunza ni kwanza tuachane na masuala ya michepuko tu. Ya, muda mwingine tujaribu kuishi, yani tujaribu kuishi kulingana na mazingira. Ya, japokuwa mimi naamini vitu mfano ukivikosa ndo nachepuka, lakini tujifunze kuishi kwa sababu tutabadilisha watu wengi sana, kwa sababu mtu anapokuja kwenye maisha yako anakuja kwa picha fulani, lakini end of day anakuja kubadilika ni kulingana na situation ambayo labda wewe unamfanyia. Ndio.
Okay.
Usisahau kufuatilia PTV Tanzania. Mahali hapa ndio mahali pekee sana ambapo utakutana na stori za kufurahisha, utakutana na stori za wasanii, stori za viongozi wa dini mbalimbali na mambo mengi tu. Subscribe PTV Tanzania, hakika hapa ni mahali sahihi ambapo hupaswi kuhangaika kwenda sehemu nyingine. Shout out.